Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na part 2 ya Mange Kimambi, taarifa ambayo leo bwana ameamua kuishare na sisi kuhusiana na mirathi ya Dr. Mwele marehemu ambaye aliacha mtoto mmoja ambaye ni Naomi. Lakini ndo hivyo familia ni kama inataka kumdhulumu mali yule binti. Sasa hapa Mange Kimambi ameendelea ambapo part 1 kwenye ujumbe ambao aliweza kuposti part 1 aliishia hapa kwamba Dr. Mwele na Captain Lazaro walibarikiwa mtoto wa kuadopt ambaye ni ndo Naomi. Ila Lazaro alipomwacha Dr. Mwele ndani ya miaka 20 hata mtoto wao ambaye alikuwa na jina la Naomi Lazaro hakumtaka tena. Akaenda kuoa na kutengeneza familia yake kivyake. Dr. Mwele baada ya kuona Naomi hana baba akambadili jina akawa Naomi Malecela. As a matter of fact, marehemu baba yangu baada ya kukutana na Dr. Mwele alimpenda sana Naomi na kuona huruma baba yake hamtaki na alitaka kumwadopt aitwe Naomi Kimambi, ila haikuwa mipango ya Mungu, baba yangu akafariki kabla. Sasa ameendelea kwa kusema baba yangu alifariki kabla ya kufanikisha hili, na kwamba baba yangu alifariki kabla ya kufanikisha hili ambalo sasa alikuwa amepanga, na Naomi aliendelea kuwa Naomi Malecela. Mind you, toka apate akili Naomi kakutana na Captain Lazaro mara moja tu kwenye maisha yake, ila leo ndugu za Mwele wanamsapoti kapteni kuja kumnyang'anya mtoto mali za Dr. Mwele. Imagine miaka 20 bila kujua Dr. Mwele na Naomi wanaendeleaje, wanakula nini, wanavaa nini. Leo Lazaro yuko mahakamani anataka kuwa mrithi. Anyway, kinachoendelea mahakamani kwa sasa ni kesi ya kwanza inasikilizwa, kwamba ni kesi ya kwanza inasikilizwa ambayo ni kesi ya Naomi kuiomba mahakama iwaondoe kama wasimamizi wa mirathi ndugu wa Mwele, ndugu wa Dr. Mwele na kumweka yeye awe msimamizi. Hao mnaowaona kwenye documents na hao wasimamizi wamegoma kutoka, so wanapambana na mtoto mahakamani. So mahakama inasikiliza kesi kuwa sasa kwamba mahakama inasikiliza kesi kuwa sasa na itatoa maamuzi, lakini hapa itakuwa kwamba kwa sasa na itatoa maamuzi kama Naomi apewe usimamizi au la. Then ndo ifate kesi ya nani awe mrithi, nani asiwe mrithi. Anasema it's a very sad situation. Kama wewe ulikuwa rafiki wa Dr. Mwele na ungependa kumsapoti mwanaye Naomi, please reach out to Naomi. Naomi amehire one of the best attorneys in Tanzania, ila pia kosti za lawyer zinazidi na mtoto anahitaji msaada wetu wote ambao tulikuwa karibu na Dr. Mwele ili aendelee kupambania haki yake. So kama ungependa kumsaidia Naomi kwa chochote, hata emotional support tu, please reach out to her. Dr. Mwele hakuwa tajiri, ana nyumba na viwanja vya kawaida tu, ila ana asset moja kubwa mno ambayo ni ile nyumba ya Mindu Upanga ambayo aliuziwa na serikali kipindi cha Magufuli. Nyumba iko worth billions sababu ya location na ukubwa wa kiwanja. Hii nyumba ndiyo inaleta matatizo haya yote, ndugu, ex-husband na kila macho na kila mtu macho yako kwenye hiyo nyumba. Somo la leo ni wazazi, please andikeni mirathi, mtasumbua watoto wenu kama Naomi anavyosumbuka sasa hivi, kitu ambacho kingekuwa avoided kama Dr. Mwele angeacha will. Na pia please get an official divorce, kuachana na mtu for 20 years na hata akaoa tena doesn't mean mali zako ziko safe unapofariki. Ona hii ya Dr. Mwele kaachana na mume wake kwa takriban miaka 20, ila kwa vile hakuwa na divorce bila aibu kaibuka tena out of nowhere, anashirikiana na ndugu wa marehemu kumdhulumu mtoto wa marehemu. Yakasa pia kwamba waganga wote huyo mtoto sio kwamba Anasema kwamba wagawane wote, huyo mtoto sio biological. Kwa sababu kwamba hata mtoto wa kuadopt anahesabika kama mtoto halali katika mirathi. Kwa sababu kwamba wewe hujui kitu, mtoto wa kuadopt ni mtoto boss, kwamba ni mtoto boss, yani huyo anahesabika kama mtoto. Kwa sababu kwamba sasa mtu sio mama yako mzazi, unadaije mirathi, unadaije mali zake? Yakasa kwamba hivi unajua maana ya kuadopt. Kwa sababu kwamba walimuasili, hivyo ni mtoto wao. Kwa sababu kwamba as long as she was adopted na ana valid certificate, she is a legal child. Kwa sababu kwamba ukisha asili mtoto manake anakuwa na haki za msingi kama yule aliyetoka katika kiuno chako. Kwa sababu kwamba huo ni uzungu, Afrika hakuna kitu kama hicho. Kila mtoto ana ndugu zake na ukoo wake na anaujua vizuri sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila mtoto hajawahi hata kuposti picha hata moja ya mama yake mlezi. Anyway, tuachane na hiyo kesi. Huyu akaja akasema kwamba umeongea pumba moja sijawahi kuona. Kwa hiyo akimposti ndo inaonyesha kuwa anampenda, au anasema mbona wewe naona una zero posti mwenzetu. Ulishushwa duniani, huna hata ndugu mmoja. Halafu huna macho, hebu rudi tena kaangalia vizuri. Kwa sababu kwamba da siku hizi bwana. Kwa hiyo kumposti mtu ndo ishara ya kuwa anampenda mtu au anajivunia huyo mtu. Anasema kwamba mtu asiposti mtu asipoposti inakufikirisha. Kwa sababu kwamba mbona mimi sijaona sijamposti mama yangu Instagram. Kwamba Instagram, na sidhani kama Instagram ni sehemu ya kuposti wazazi. Mange Kimambi akaja akasema kwanza kabisa hakuwa mama yake mlezi, ni mama wa ku adopt ambaye ni sawa na mama wa kumzaa kwenye macho ya sheria. Mimi ndiyo naweza kusema Dr. Mwele alikuwa mama yangu mlezi, sababu hakuna legal document za kuonesha ni mama yangu. Pili, hebu pitia profile yangu hapa. Kuna picha ya Jumanne Kimambi au ya Asha Saidi humo. Anasema kwa maana hiyo sikuwapenda wazazi wangu na urithi sikustahili. Zero brain mkubwa wewe. So Mange Kimambi amechukizwa kweli kweli na huyu aliyeandika kwamba eti mbona hajaposti wazazi wake. Sijaona umuhimu wa kumsaidia huyo mtoto, akubali tu kugawana mali na familia, maana yeye hakuzaliwa na Dr. Mwele na sio damu yake. Hana uchungu naye, na hata hiyo akaunti yake hakuna hata picha moja Dr. Mwele kuonesha hata anampenda na kumkumbuka. Asishindane na wenye ndugu yao. Kama mali kaziacha aliyezitafuta, basi hata na yeye huyo dogo ataziacha tena vibaya sana. Akubali kukaa meza moja na hiyo familia, wagawane tu basi aishe, kila mmoja aishi na amani. Kwa sababu kwamba wewe naye kama fala hivi, unajua maana ya adoption? Hajakataa kugawana mali, ila yeye kisheria ndo mtoto wa huyo mama, so lazima apigane. Kwa sababu kwamba kwani wao wamemkataa sio mtoto wa huyo mama, ila kupewa haki zote peke yake ni haiwezekani. Katika hali ya kawaida usilete tamaa. Akakae na familia ya kina mzee Malecela wagawane. Yeye kuwa mtoto wa Dr. Mwele wa kuadopt hakukufanyi uwavimbie damu za Dr. Mwele walio mzaa na ndugu zao. Yakasa pia kwamba ngoja nikueleze kiustaarabu kabisa. Kisheria ukifanya adoption ni kama mtoto ni wako kabisa, yani umemzaa. Huyo mtoto ana haki zote za kuwa msimamizi wa mali za mama yake. Shida hapo itakuwa kwa huyo baba aliyejitokeza. Huyo mtoto kisheria ana haki zote. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hao walio mzaa hizo hela ni zao. Wanajua huyo mama na mtoto wake wamepitia nini. Yakasapia kwamba usiumize kichwa, wabongo kuelewa ni shida mno. Yakasa kwamba dada Mange, huyo mtoto kaa naye mwambie wale ni wazazi wake tena wakufikia. Wale ni wazazi wake tena wakufikia. Sidhani kama ana uchungu kama wadogo wa Dr. Mwele au ana uchungu kama ndugu wa Dr. Mwele. Angekuwa na uchungu nao, sidhani kama angekubali kesi ifike mahakamani. Kiafrika huyo mtoto amesaidiwa na familia ya Dr. Mwele Na kama anaweza kujiongeza aseme asante